Bwana Yesu asifiwe. Habari za toka mwaka jana. Wangapi tulikuwa nao mwaka jana? Amen. Mungu awabariki. Mwenyekiti wa vijana. Amina baba. Amen. Ninamshukuru Mungu. Bwana we. Salimia watatu, watano, wangapi? Hebu tusalimiane. Kuna wengine wamenuniana tu wanakumbuka mwaka jana walikwazana. Kwa hiyo mpaka leo wamekuja na makwazo yale yale. Amen. Tunazo dakika hizo kwa ajili ya maneno ya Mungu. Amen. Haleluya. Habari za safari. Halafu kama mmekaa wote mmetoka kanisa moja, naomba mtawanyike. Kama mmetoka wote sehemu moja, naomba mtawanyike. Sio kwamba ukae na mbea mwenzako yule yule wa kushoto na wa kulia wote wale wale wale. Hapana, naomba tukae kwa kuchanganyikana. Amen. Nisamehe viongozi, sivurugi utaratibu, lakini wakae katika nafasi zao hizo hizo, ila wakae kwa kutawanyika. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kongamano hili la watu muhimu. Hebu sema, mimi ni mtu muhimu. Mimi ni mtu muhimu. Mwanamke ni mtu muhimu. Haleluya. Kwa ninayo furaha kabisa viongozi wangu, asante. Ninampa Bwana sifa zote na utukufu. Naitwa Mama Mbaraka. Mimi nakaa Sirari. Na wengi.
Mkurugenzi wa jimbo la Mbogwe. Wanawake wote nawapenda. Karibuni kwenye semina ya wanawake. Amen. Basi tunamshukuru Mungu, mgeni wetu yupo, hata mkurugenzi wa kanda yupo. Fungua moyo wako ili Bwana Yesu apate nafasi. Amen. Maana wewe ni mwanamke wa kimataifa, usijidharau. Amen. Basi nami nitaomba, mama yetu atakuwa anapita. Baba mtakatifu ishie milele palipoinuka, nasema asante, wewe ni Baba usiyeshindwa. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwakusanya wanawake. Uinuliwe na utukuzwe Mfalme kwa kutaenda kusimama na mtumishi wako. Tumie kama unavyohitaji. Yeye ni chombo kitupu, anahitaji nguvu na uwezo kutoka kwako. Asante kwa ajili ya wamama wote waliopo mahali hapa. Bwana Yesu, naomba ukaweze kuwahudumia. Sifa na utukufu ni katika jina la Yesu. Amen. Karibu mama yetu.
Haleluya. Haleluya. Naomba tukae. Nilikuwa nimeshasalimia kabla hamjafika wengine. Wangapi walikuwepo? Wangapi hawakuwepo? Kumbe ni wengi. Mwambie mwenzako jifunze kuwahi. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri njema na ya kipekee. Amen. Tunakwenda kujifunza somo. Naomba tutulie sasa, watu wanaongea sana. Tunakwenda kujifunza somo, mwanamke ni mlango. Mwanamke Mwanamke ni mlango. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya, jeshi kubwa. Haleluya, wanawake wa kimataifa. Hebu mwambie mwenzako wewe ni mwanamke wa kimataifa. Mwambie mwenzako wewe ni mwanamke wa kimataifa. Halafu simama ujitikise kidogo, sema mimi ni mwanamke wa kiinternational. International. Haleluya. Tunamshukuru kwa kutuweka hivi tulivyo. Hebu naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa mwaka huu tena wa pekee ambao umekubalika, umetukusanya, unalo jambo kwa ajili yetu. Baba, tunasema asante, utukufu tunakupa, sifa na heshima ni zako, kwa sababu utatuhudumia, maana upo Utatu Mtakatifu ili utusikizishe yale ambayo unakusudia tuyafanye. Baba, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwanamke mlango wa nini? Mlango mwanamke ni sasa nikauliza swali la pili, mlango wa nini? Hey. Unajua, usiende kule ambako mimi sijafika. Shida ya wanawake wameshapiga akili mpaka wametembea wakafika hapo ambapo wamefika. Hebu sikiliza, neno la Mungu ni jipya kila siku, na Mungu huwa analeta mafunuo kila iitwapo leo. Tukichukua neno mlango, mlango ni sehemu ya kupita au ya kuingilia au kutoka, kuingiza vitu au kutolea vitu. Kwa mfano, hapa tulipo tuna mlango hapa, si ndio? Mlango kabisa wa kawaida. Unajua mwingine sio unamfundisha nakwambia mlango wa kiroho, sawa, kuna malango ya kiroho na kuna malango ya kimwili, lakini mimi nazungumza mlango wa mlango kabisa ule pale. Tuna mlango hapo, lakini pia tuna milango pale pale nyuma, lakini tuna mlango pale, tuna mlango pale, tuna mlango huku. Kwa hiyo tunajua kazi ya mlango ina maana ni kuingia na kutoka, si ndio? Mlango tunaingia na tunatoka. Hata kwenye nyumba zetu tuna milango, tuna mlango wa kuingia, tuna mlango wa kutokea. Lakini pia watu wana milango mpaka chumbani, basi kuna mlango wa kuingilia chumbani ambao anautumia pia hata kwa ajili ya kutoka. Kazi ya malango, Biblia ikazungumza katika kitabu cha Isaya ile sura ya 60. Hebu tuanze na hilo andiko, na nitaomba kama kuna msomaji tuweze kwenda pamoja. Mnanisikia wa mama wakwe? Mnanisikia mama wakwe?
Amina.
Amen. Hebu soma Isaya 60 mstari wa 11.
Mstari wa 11 unasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Tarudia, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. 11b. Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Haleluya.
Amen.
Malango yako yatakuwa wazi, nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Nazungumza mwanamke ni mlango. Haleluya. Tutaangalia kwa upana mlango wa kufanyia nini. Mwanamke ameumbwa kwa kusudi.
Ameumbwa kwa mpango kamili na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tuna maandiko yanasema malango yako nayo yatakuwa wazi kwa ajili ya nini? Ya kuingiza, hayatafungwa kuingiza ili kuleta utajiri wa mataifa. Kwa hiyo tunaweza tukafungua malango ya kiroho yakawa wazi kwa ajili yetu ili baraka kutuijilia sisi. Inawezekana, inaitegemea tu na ufahamu wa kimungu. Lakini pia hebu tuone Yesu mwenyewe ni mlango wa kondoo. Yesu mwenyewe ni mlango wa nini? Wa kondoo. Yesu Kristo mwenyewe ni mlango wa kondoo. Yesu anazungumza kwa habari ya malango, anazungumza kwa habari ya mlango, kazi yake kuingia na kutoka. Ukisoma ile Yohana, tusome sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hebu tusome pale Yohana mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Yesu anazungumza habari ya malango, anazungumza yeye ni mlango wa kondoo. Hebu soma pale.
Yohana kwanza unasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Misali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Zungumza, anasema yeye ndiye mlango wa kondoo. Watu wanaingia au tunaingia kwenye mlango wa mchungaji mwema, tunaingia tunatoka. Basi akasema ingiaye katika mlango atapata malisho. Ndio maana Yesu anatuhudumia, anatupa chakula cha kiroho. Somo tunalojifunza, mwanamke ni mlango. Je, ni mlango katika maeneo gani? Ni mlango wa kufanyia nini? Huyu mwanamke ambaye ameumbwa kwa mpango, ameumbwa kwa sababu. Ameumbwa. Hivi na habari kwamba mwanamke ameumbwa kwa sababu maalum. Ndio maana ni chombo cha tofauti sana mwanamke. Na ndio maana ni chombo ambacho adui anakitafuta sana. Adui anamtafuta sana mwanamke usivyoweza kufikiria wewe. Lakini ashukuriwe Mungu aliye upande wetu. Ashukuriwe Kristo Yesu. Mwanamke ameumbwa kwa kusudi maalum. Kumbuka, wanadamu wasingeweza kuongezeka bila Mungu kuweka mwanamke. Wasingeweza kuongezeka. Tofauti na hapo, Mungu angeendelea na kazi ya kufinyanga madongo kila itwapo leo. Lakini ikabidi atengeneze chombo, ikabidi aunde chombo ambacho Mungu itamrahisishia kazi yake. Ina maana atakuwa anatengeneza kwa sayansi yake Mungu na mitambo aliyoiweka ndani ya mwili wa mwanadamu na kwenye tumbo la mwanadamu na kwenye tumbo la mwanamke, akatengeneza miujiza. Badala leo Mungu ashike matope, anatengeneza wanadamu kwa kutumia tumbo la mwanamke. Utasema amina kesho.
Au ukielewa somo ndipo utasema amina. Na nasikitika wengine hawasemagi amina, wanasemaga hamna. Hebu muulize jirani yako, wewe ulikuja duniani kupitia wapi? Mshika mkono muulize, kupitia wapi? Mwambie. Amekujibu nini? Mwambie akupe jibu. Muulize, mwambie naomba unipe jibu, uliundiwa wapi? Ulitengenezewa wapi? Ndio maana si mwanadamu. Mama wewe mwenye mtoto, huyo mtoto wako huyo alitokea wapi? Alitokea kwenye mlango. Mawazo yenu yako huko huko kwenye milango. Yako huko huko kwenye milango huko. Mimi sijafika huko, nyewe mmeshafika. Haya basi, sawa. Lakini aliundiwa wapi? Wapi? Kwenye tumbo. Kwa hiyo tumbo la mwanamke limebarikiwa. Kama umebarikiwa sema amina.
Hey. Hey. Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amen. Amina.
Kama kuna watu leo wanabaki wanatafuta miujiza, jamani, Mungu anatenda miujiza kwenye tumbo la mwanamke kila itwapo leo. Ndio maana tumbo la mwanamke limeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Akishika mimba linaendelea kupanuka, linapanuka, wala haliwezi kupasuka, wala haliwezi kubasti.
Amen. Amina.
Litaendelea kutuna na majina yataendelea kubadilika. Ataitwa bosi, ataitwa manager, Nani? Nasema wengi sasa siwasikii. Ataitwa mbunge, ataitwa mama kijacho, ataitwa nani lingine, bosi huyo hapo. Hata ukiingia kwenye basi, mwachieni manager, wakati hata ofisi hana. Lakini kwa sababu ya wanawake kutokuelewa, anapoitwa majina haya huwa wanakwazika. Usikwazike kwa sababu ule ni utabiri. Yawezekana uliyembeba ni bosi, uliyembeba ni manager, uliyembeba ni captain, uliyembeba ni komando.
Amen.
Wewe itikia majina wanayokuita. Wakikwambia mbunge, waambie sawa. Ukitoka nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa sababu mimi sio mbunge, lakini niliyembeba ni mbunge wa baadaye. Pokea sifa na utukufu. Kwa mwanamke akaumbwa kwa namna ya ajabu, na haijalishi ni mrefu, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mwembamba, haijalishi, tumbo litatangulia mbele. Na mwingine akibarikiwa anazaa hata watatu, mwingine akibarikiwa amezaa hata wanne. Na mimi nakuombea mwakani unapokuja uje na mapacha katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Mungu alete mapacha kwenye jimbo hili kwa watu waliookoka, uyapokee katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe uzao, hata kama huna uzao, Bwana akupe uzao. Kama ulishaacha kuzaa, Bwana akupe uzao kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Hey, toka ni baraka mwakani unapokuja umebebelea huku ka kiume huku ka kike, umepiga dabo. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Mungu akupe uzao katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubarikie watoto wa kiume na wa kike. Kama sio wewe ulishaacha kuzaa, akupe uzao kwa watoto wako, akupe uzao kwa wakamwana, akupe uzao kwa mabinti zako, akupe uzao kwa vijana wako katika jina la Yesu.
Amen.
Pokee baraka hiyo.
Amen. Amen.
Sema mimi ni mlango.
Mimi ni mlango.
Yesu anazungumza, anasema yeye ndiye mlango wa kondoo, na kutoka anapata malisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mwanamke akikaa vizuri, Yesu akasema maneno haya, yeye ni mlango. Na ndio maana unaona kwa Yesu tunaingia, tunatoka, tunapata malisho. Jamani, kwa Yesu si tunalishwa? Kwa Yesu si tunatunzwa? Kwa Yesu si tunapewa chakula? Tunapewa chakula cha kiroho, tunapewa uzima, tunapewa uponyaji. Haleluya! Ndio maana mwanamke, kama umekuja na shida yoyote kwenye kongamano hili, na kuombea kwa Mungu aimalize, usirudi na changamoto hiyo, usirudi na tatizo hilo tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke akikaa vizuri na kutumika vizuri, moja ni mlango wa baraka na mafanikio. Sasa kama unaandika sasa, anza kuandika, maana yako ulikuwa umeshawaza ukakimbia huko. Mwanamke akikaa vizuri na kutumika vizuri na Mungu ni mlango wa baraka na mafanikio. Mithali sura ya 14. Kitabu cha Mithali sura ile ya 14 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema,
Hiyo ni sawa tu.
kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Aliye na nini? Na hekima. Nimekwambia mmoja, mwanamke akikaa vizuri ni mlango wa baraka na nini? Na mafanikio. Ndio maana familia kama familia, mwanamke anaolewa, anatolewa kwao, anakwenda kuanzisha familia. Eh? Abe? Abe? Anakwenda na yeye wanaungana na mume wake, wanaanzisha nini? Familia. Mji unaanza. Au kwa lugha nyingine unakuta huyo kijana anaishi na wazazi wake, si ndio? Ehe. Ehe. Anaishi na wazazi wake, si ndio? Wakisha kuoana wanachomoka, wanaenda kulianzisha. Walikuwa wawili, wanaanza kuongezeka. Sawa mpendwa? Wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuongezeka. Walitoka nyumbani wawili, unatamaki wamekuwa watatu, wanne, watano, sita, saba, tani yako. Mwisho unaitwa mji. Kwa mwanamke ni mlango wa mafanikio. Ni mlango wa kusababisha baraka. Maana yule baba asingezaa peke yake. Kwani angezaa peke yake jamani? Jamani, hebu muulize mwenzako basi, huyo baba huyo angezaa peke yake hapo? Amekwambiaje eti? Yeah? Angeweza kuzaa peke yake? Ndio maana Biblia ikasema mwanamke ni msaidizi. Baba angeweza kubeba tumbo? Eh? Angeweza kulibeba? Labda wako hapa tuwaulize, wangeweza kubeba? Wasingeweza kubeba. Ikabidi aje wa kubeba. Ikabidi aje wa kubeba. Na Mungu akaona unaweza. Watu wanasema mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke hawezi, mwanamke hafai, mwanamke. Futa hizo kauli katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Unafikiri kutoa mtoto duniani ni kazi rahisi? Nauliza swali, unafikiri kutoa mtoto duniani ni kazi rahisi wanawake? Muulize mwenzako kule labor ward pakoje? Amekwambiaje?
Sura imetoka duniani. Lazima kama ni rais yuko ndani ya tumbo, lazima atoke atawale dunia. Kama ni mchungaji lazima atoke ahubiri mataifa. Kama ni mwinjilisti lazima atoke.
Amen.
Kama ni waziri lazima atoke. Kama ni chombo gani, ni mbunge, lazima atoke kupitia tumbo la mwanamke.
Amen.
Wacha kujikaa unajidharau dharau wewe. Unakaa tu kwa sababu ya manyanyaso ya shetani. Anabeba sasa, mimi ni kama mwanamke, oh, mimi ni kwa mwana. Wewe soma mwanamke. Hivi nafikiri mwanamke ni chombo hatari eh? Mpaka mwanaume anatahadharishwa, anaambiwa hivi, kaeni nao. Wanafikiri mwanamke angekuwa regerege, wangetahadharishwa kwamba mkae nao baba kwa akili. Waambie umma hawasikii.
Tukae nao kwa akili.
Nauliza swali, kama kangekuwa ni kachombo regerege, mngetahadharishwa mkae nao kwa akili eh?
Hamna, hamna.
Ndio maana hakuna mwanaume anayeshindikana kwa mwanamke.
Ndio.
Tangazo, hakuna mwanaume anayeshindikana.
Mwanamke.
Hakuna mwanaume anayeshindikana. Ukikaa sawa sawa na Mungu, yote yanawezekana, wala hakuna jambo lisilowezekana. Haleluya!
Amen.
Ninawapenda wote katika jina la Yesu. Kwa sababu nazungumza na watu muhimu, nazungumza na mwanamke mwenye nguvu, nazungumza na mwanamke anayejitambua, nazungumza na mwanamke anayejifahamu, nazungumza na mwanamke shujaa, nazungumza na mwanamke komando.
Amina. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Mwanamke ni komando, yaani Mungu amemwamini akamuumba mwanamke.
Amen. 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 Amina.
Haleluya!
Amen.
Sio kazi rahisi mama. Hivyo wakati hao ni katoto kako, siku kanakuja duniani, ilikuwaje fainali hiyo? Watu wanabeka kusema mwanamke hana nguvu. Ingetokea huyo baba, hebu simama kidogo baba. Ingetokea huyo baba, weka Biblia yako hapo. Ingetokea huyo baba akakatiza kwenye anga zako, kwenye anga zako wakati mambo yamecharuka, unaelewa eh? Yaani ukimkamata na mkono hivi hatoki. Jamani, sinasema kweli? Jamani, sinasema kweli?
Ndio. Amen.
Yaani wakati huo kimeumana, halafu na yeye anakatiza katiza, nakwambia ukimshikilia yanachukuliwa yale maumivu ya tumboni yanaletwa mpaka kwenye mkono, hatoki kwenye mkono.
Amen.
Mwanamke ni mlango. Haleluya, haleluya. Kwa unaweza ukasababisha baraka na mafanikio, ukasababisha baraka zikaingia, ukasababisha mema yakaingia, ukasababisha mafanikio yakaingia. Ndio maana tukasoma maandiko yakasema kila mwanamke aliye na hekima. Kumbe kinachotakiwa ni kuomba hekima, ni kuomba hekima, kwa sababu bila hekima utakoroga, bila hekima utavuruga. Hekima ni nini? Hekima ni ule ufahamu wa kimungu wa kumpa mtu kujua yampasayo kutenda kwa wakati sahihi. Kila mwenye ufahamu, na mimi najua wanawake, ungetumia akili zako vizuri, ungetumia kwa hekima, wengine mngeshajenga na magorofa. Unga anaenda kuongezea sanduku limejaa nguo za laki karibu 5. Hiyo laki 5 angeichukua wakaenda wakajenga nyumba, angekuwa mbali. Na wengine mngekuwa na magari, lakini ni kurundika tu, viatu pea 50, magauni.
Nani aliandikiwa namba 11 siku zote? Haiwezekani. Halo. Si Biblia inasema tukikubali na kutii tunakula mema ya nchi. Unaweza ukasababisha mafanikio kwa ushauri wako. Unaweza ukafanikiwa ukasababisha mafanikio kwa mipango yako na mikakati yako ya kimungu. Unatoa ushauri hata kwa huyo baba. Unamwambia mume wangu tungefanya hivi. Bwana, kuna wanawake walishauri waume zao wakafanya mambo makubwa. Wanabaki kusema tu wa kwangu ameshindikana. Yaani jamani, mniombea ameshindikana. Nani alikwambia ameshindikana kwako? Ungekana ni Samsoni ungeliweza? Ungekana ni Samsoni ungeliweza? Jamani, naokota tu taa ya punda nikipiga hivi maelfu wamekufa, ungekuwa ungemweza? Lakini Delila, sasa jilinganishe wewe na Delila, nani nafuu? Wajilinganishe tu kimya kimya, sifa za Delila unazielewa. Ujiwaze mimi pamoja na Delila, nani nafuu? Delila aliolewa kwa hasira kwanza, baada ya Samsoni kuwa amenyang'anywa mke wake, halafu akaenda, halafu Delila hakulipiwa mahari, maana alikuwa kahaba, wewe umelipiwa mahari. Jamaa akaona tu moja aingie, lakini alipoingia akakamatwa. Delila hakuwa na Yesu, wewe una Yesu. Delila hakuwa na Roho Mtakatifu, wewe una Roho Mtakatifu. Delila hakuwa na mchungaji, wewe una mchungaji. Delila hakuwa na mama mchungaji, wewe una mchungaji. Unashindwaje? Wajiwaze tu. Eh? Samsoni ana nguvu za kimungu, Delila hana. Hata maombi, neno, kiroho. Halafu anamkamata Samsoni. Unashindwaje kumkamata huyo baba? Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaelewa? Watasema wanatusimanga. Mimi sikusimangi. Si tunajifunza neno hapa? Watu mwangalie tu Delila. Yaani Delila alikuwa kiroho zero. Alikuwa anajua pambio. Alikuwa anajua kuabudu. Alikuwa na neno. Alikuwa na kitu gani? Ha? Utasema alitumia madawa ya mapenzi. Kwani Biblia inatuambia alitumia madawa ya mapenzi? Alitumia mdomo. Tena Mungu nisaidie tujifunze mdomo wa mwanamke, sijui itawezekana. Mimi sielewi sasa. Akatumia triki na mbinu na sauti. Sauti nazo zinamata. Sasa rafiki zangu nyie, hata mnapokuwa kule ndani, yaani mnaongea sauti kama ya mkurugenzi wenu anapohubiri hapa, yaani mpaka kule uko ndani, yaani waona ungurumisha tu ni sauti, unafikiri unahubiri watu, unakemea pepo. Nani alikwambia? Wewe. Hey, hey. Msome Delila. Unafikiria sauti ilikuwa kama ninayohubiria hapa? Nauliza swali. Unafikiri alikuwa anaongea na Samsoni kama hii sauti nayoitumia kuhubiri hapa? Hamna kitu. Wala kama sauti ya kukemea pepo, toka pepo kwa jina la Yesu, utashindwa tu kwa jina. Ndio sauti aliyoitumia Delila. Haya. Ngoja tumwache Delila, labda tutamgusa baadaye au tunaweza kuachana naye kabisa. Abe? Kwa mwanamke unaweza ukikaa vizuri na Mungu ukawa ni mlango wa mafanikio. Hebu nilete pointi ya mwisho kwa ya pili, kwamba mwanamke pia, mbili, mwanamke ni mlango wa kupitishia watu au wanadamu kuja Duniani. Niweke hiyo kwa ya pili, halafu tutaendelea na zingine. Ndiyo maana mwanamke ni mlango wa Mungu kupitishia wanadamu kuja duniani. Ndiyo maana binadamu wote, hata wewe mwenyewe, tusiende kwa wengine, wewe mwenyewe. Ndio swali niliuliza, ulikujaje? Uliundiwa wapi? Ulipitia wapi? Ulitoroka tu ukatoka mbinguni, ukasikia tu tunakuona katoto kale kameokotwa pale, nga nga nga. Hata kama kangeokotwa kametupwa na mwanamke mmoja. Ni mlango wa Mungu kupitishia watu kuja duniani. Hebu ngoja niseme kidogo. Ndio maana mwanamke, hata unapokuwa mjamzito, kuna wenye mimba hapa? Amen. Watu wanafichaga mimba. Unajua yaani watu wao wanaficha, anapata kamimba kanisani, anajitahidi kukaficha mpaka tuje tugundue baadaye. Kwa nini unatutesa hivyo? Mnaenda kumsalimia mpaka hauji ibadani mwenzetu, basi tu nilikuwa ni malaria. Nani alikwambia mimba ni malaria? Yaani wanadamu sio na akili gani? Unaweza kukwambia ni kama malaria hajaisha wewe. Siku mbili tatu ndio kamimba kanatokamo, tunaanza kusema kumbe ilikuwa ni ujauzito. Umeshasema uongo, umeshajikoroga kanisani. Baraka za Bwana hazileti majuto. Wakati mwingine sawa, kuna mabadiliko ya mwili, lakini unakuwa wazi. Kwa nini Mariamu anashika mimba halafu safari ya kwanza anakwenda kwa mama mchungaji wake Elizabeti? Anaenda kufundishwa jinsi ya kulea mimba. Maana inawezekana hiyo mimba wewe ni ya kwanza, hujui wanaleaje, wanafanyaje. Si uende kwa mama yako ukafundishwe. Mama ni kikohozi. Kikohozi hicho. Tangu lini mimba ikawa kikohozi? Yaani watu wana shida duniani. Lakini nataka kusema hivi, unapogundua wewe ni mjamzito, omba sana. Nakwambia omba. Hata wewe mama mkwe, unagundua binti yako, mkamwana wako ana mimba, muombee sana, kwa sababu ile ni vita, adui anapigana vita. Mnanielewa wapendwa? Sasa wale wavivu, akipata mimba ndio amepata passport, ni kulala inayotembea.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Anatembea, Mungu anaunda mtoto. Anatembea, Mungu anafanya kazi. Mashine isiyounguruma, mashine isiyotumia mafuta, mashine isiyotumia mitambo, mashine ya miujiza ya ajabu ambayo Mungu ameitengeneza.
Amen.
Akimaliza kuunda, mtoto anafyatuliwa kama alivyo. Halo, haijalishi hata kama mwanamke hana mamlaka hata ya kuita jina la mtoto.
Amen.
Unakuta amaliza kujifungua, mtoto anaitwa nani? Subirini baba yake. Hata hiyo ruhusa mtu hana. Pote ya 215, lakini kwenye kiwanda hiki Mungu ametengeneza, ameunda. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya baraka hii ya ajabu. Ndio maana ndani ya tumbo la mwanamke wanatoka wafalme, wanatoka wenye viti wa vijana, wanatoka CGA, wanatoka wafalme, wanatoka wabunge, wanatoka watawala, wanatoka madiwani, wanatoka wake za marais, wanatoka ndani ya tumbo la mwanamke, kwa sababu ni mlango wa Mungu anautumia kuleta sura za watu duniani. Tumpe Yesu makofi. Kilichoko tumboni, nafikiri tutaona kwenye masomo ya malezi ya watoto. Unaona, unakiombea. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu mwanamke huyu Ni mlango wa mafanikio katika familia yake. Ukitaka kujua ninachokizungumza, mwanamke ni mlango wa mafanikio katika familia yake na katika maisha yake mwenyewe. Hata baba wa imani Abraham alipata baraka kupitia mke wake Sara. Unanielewa mpendwa? Alipata baraka kupitia mke wake Sarai. Mwanzo 20, soma mstari wa 14.
Mstari wa 14. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe.
Asante. Soma 12 mstari wa 16 na wa 20. Soma Mwanzo 12 mstari wa 16.
Na mstari wa 16. Naye
Unaruka unasoma wa 20.
Amen. Naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye
Mlango wa mafanikio. Simama katika njia njema. Haleluya. Simama katika njia njema. Baraka za Mungu zitakuja kwako. Baraka za Mungu, kwa sababu mwanamke ni baraka. Hivi na habari, mwanamke ni baraka. Mwanamke akitoa mahali vinaanza kupatikana na vijukuu eh? Abe? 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 Ijapo wale mawifi. Sema mawifi. Sema mawifi. Sema mawifi.
Mawifi.
Wale mawifi wanasumbua eti eh? Kanakuja katoto ka watu wanalianzisha. Kamekuja na nini? Kama tubabaisha, sijui kalikujaje, sijui kana nini, sijui kana nini. Hivi kalikuja na dhahabu au hivi hujui kalichokuja nacho wewe. Yaani hawa mawifi haya, mwambie mwenzako wifi acha fujo. Mwambie wifi acha fujo. Eti kwani kamekuja na nini? Hujui kalichokuja nacho? Muulize, hivi hujui kweli kalichokuja nacho? Wa muulize, usimwonee aibu. Hivi hujui kalichokuja nacho kawifi? Amesemaje? Muulize, amesemaje? Hajui? Anajua eh? Muulize, kwa nini wewe unaleta fujo? Mwambie tangu leo wifi usisu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea, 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 pokea ushindi, uzima mwako utendaye maajabu katika jina la hai, katika jina la hai, katika jina la hai.
Pokea neema na baraka, ushindi na nguvu kwa jina la Yesu. Ya neema na baraka, ushindi na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kupendeza ushindi na nguvu kwa jina la Yesu.
Wewe ni Bwana Mwokozi, wewe ni Bwana utendaye miujiza, utendaye mambo makubwa ajabu katika jina la hai.
Pokea neema na nguvu ya Bwana, ushindi wa kimungu kwa jina la Yesu.
Ninavunja vunja, ninabomoa falme za giza, pepo mchafu ushindwe, na kimya, mateso, mateso ya kila namna, magonjwa toka kwa jina la hai, kwa jina la hai,
Tende kama wanawake wanaotajwa kwenye Biblia, tende kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tende kama wanawake wanaotajwa kwenye neno la Bwana kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea kuinuliwa, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
tembea, tembea, tembea hai, kwa jina la hai, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima,
Pokea nguvu nyingine mpya, pokea nguvu nyingine mpya, pokea nguvu nyingine mpya kwa jina la Yesu. Mamlaka mengine mapya ya kimungu yawe pamoja na wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Uwe mwanamke wa tofauti, mwanamke wa kimataifa anayehubiri Injili kwa jina la Yesu.
pokea uzima, pokea, pokea uzima hai, jina la hai, kwa jina la hai, kwa jina la hai, pokea uzima, pokea kwa jina la hai, pokea kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la hai, pokea, pokea kwa jina la hai.
Bwana akupende makubwa.